Kariuki, KTN.
And talking about balances, former Deputy President Rigathi Gachagua and his allies have slammed the ongoing economic empowerment programs being carried out by the government across the country, terming it as conmanship. Speaking at Kiruri grounds in Kangema constituency, Gachagua urged residents to be alert and avoid being duped through receiving cash and relief food from the government with an aim of luring them to support the government. They have said that the promises that were made by the Kenya Kwanza government have not been fulfilled.
Na hiyo ndio chama yetu katika eneo hili. Alafu tutaungana na Wakenya wengine kutoka magharibi, kutoka kwa Maa, kutoka Kisii, lakini ngome ya chama cha DCP ni hapa Mlimani. Ndio tukuwe na chama kiko na nguvu, tukuwe na wajumbe zaidi ya 150 ya kuchunga mambo yetu pale katika bunge ya kitaifa, tukuwe na maseneta zaidi ya 20 ya kuchunga mambo yetu pale katika Senate, tukuwe na ma MCA zaidi ya 800 ya kuchunga mambo yetu katika county assembly. Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo. Iko ingine anapanga mbili kuandikisha hapa Murang'a. Mkisikia chama imeandikishwa mpya hapa Murang'a ambaye CDCP, mnajua ni chama ya nani? Ni chama ya nani? Huyu Kasongo tunamjua sana.
Now, Mumias East Member of Parliament Peter Salasya.